Haya, tukisonga mbele mtazamaji, miito ya kuchunguzwa mara kwa mara kwa viwango vya sukari mwilini ilisheheni huku Kenya ikijiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya kisukari ulimwenguni.
Madaktari wa hospitali ya mafunzo ya utabibu, utafiti na matibabu maalum ya chuo kikuu cha Kenyatta walielezea kufadhaishwa na idadi kubwa ya watu wanaougua ugonjwa wa kisukari na wakataka watu kutosita kupimwa ili kubainisha hali zao.
Sarafina Robi na taslifu ya maadhimisho hayo yenye kauli mbiu upatikanaji wa huduma za kisukari.
Maadhimisho ya siku ya kisukari ulimwenguni katika hospitali ya utafiti na matibabu maalum ya chuo kikuu cha Kenyatta iliadhimishwa kwa uchunguzi wa ugonjwa wa kisukari kama sehemu ya kutoa uhamasishaji kuhusu ugonjwa huo. Dr. Caroline Mithi katika hospitali hiyo alisema mtu mmoja kati ya 10 ana ugonjwa wa kisukari, lakini ni theluthi moja pekee wanaopatikana na ugonjwa huo, na kuwataka Wakenya kuchunguzwa.
Part of the treatment for the diabetes is, especially type 2, is lifestyle, meaning that you have to exercise at least 30 minutes every day and eat right, eat foods less in carbohydrates and sugar, and eat vegetables and lots of water.
Changamoto kubwa ni finances, kwa vile unahitaji madawa, unahitaji insulin, unahitaji madawa zingine, unahitaji pia glucometers. Glucometers ni pesa mingi kidogo, madawa pia ni pesa mingi.
Mithi pia alibainisha kuwa idadi ya watoto wanaopatikana na ugonjwa wa kisukari almaarufu type 1 na type 2 kwa watu wazima na wazee inaongezeka. Wakati huo huo, wahudumu wa afya ya jamii katika kaunti ya Kilifi wanaelezea wasiwasi wao kuhusu gharama ya matibabu, wakisema wagonjwa wa kisukari katika kaunti hiyo wanasusia na hata kukosa matibabu kufuatia ongezeko la ada za hospitali kabla ya kuona daktari katika vituo vya afya vya umma.
Wagonjwa wa sukari kuna wengine hata hawatoki kwa nyumba, wazee ambao pengine hata wale wanaowategemea hawako. Hizo dawa kununua ni changamoto. Hizo changamoto zinafanya tunapata defaulters wengi. Wa defaulters wakiwa wengi hospitalini, sisi HIV ndio tunalaumiwa.
Katika kaunti ya Kakamega, mkurugenzi wa huduma ya matibabu katika kaunti hiyo Stephen Wandei alifichua kuwa watu 4 kati ya 10 wana kisukari katika kaunti hiyo, ilhali hawajui hali zao kutokana na kiwango cha chini cha watu wanaojitokeza kuchunguzwa.
Diabetes, what is now said that in Kenya, 1 in 2 persons living with diabetes don't know they have diabetes.
Most of our people are either pre-hypertensive or pre-diabetic, they do not know. That's why we the CHPs here, so that we also engage with them and refresh them when they go to the community. How do they engage our people, even as they take their blood pressures?
Haya yanajiri huku chama cha Kikristo cha afya humu nchini, yani CHAK, kinaibua wasiwasi kuhusu ongezeko la visa vya kisukari miongoni mwa wanawake wajawazito.
Risk factor age related is above 40, but even below 40, women who are pregnant can develop diabetes. When diabetes is not diagnosed and treated during pregnancy, there is a risk of having a big baby and delivery will be a problem because of the size of the baby.
Where we know diabetes is very common, about 3.5% of all Kenyans have got diabetes. And nationally, about 3.5% are just at the verge of getting diabetes, what we call pre-diabetes.
Sarafina Robi, Darubini.